Kwanza kabisa niseme tamko la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni tamko la serikali. Utata uliokuwepo, uvumi uliokuwepo ameumaliza leo. Na kama kawaida yangu huwa nachukua hatua kuanzia dakika 0. Sasa mimi niseme, na hili naongea kwa dhati, swala hili limekwisha. Mheshimiwa Mkuu amelitolea maelezo, wataalamu wamelitolea maelezo, na ninyi wenyewe mmeshuhudia katika maabara zetu kabambe, maabara makini, kwamba hakuna maji machafu katika mji wetu, wala hayana tatizo. Yeyote kuanzia sasa hivi atakayetoa kauli nje ya kauli ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wataalamu wetu, tutamchukulia hatua kali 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 kabisa. Hatutajali wadhifa wake, hatutajali anatoka chama gani, hatutajali umri wake, hatutajali anatoka katika taasisi gani. Sheria ni msumeno, ni kwa wote. Niwaombe na niwatake tuwe makini. Hatutakubali mtu kuchafua mkoa wetu atuletee athari kubwa. Kwa mfano, athari ya uchochezi kwanza inafanya wananchi wanakuwa na wasiwasi, wageni wetu watalii wanakuwa na wasiwasi, serikali inakuwa na wasiwasi, kila mtu ana shake, nobody to shake kwa sababu ya uchochezi. Na hili tutakuwa hatuna mhali kwa mtu yeyote.